Naitwa Amos Hangaya Kabisi, ni mwenyekiti wa kongamano lililofanyika, kongamano la uchumi na uwekezaji Kivule. Tumebuni kitu hiki kwa ajili ya kuwa daraja la kuwafikia wananchi wa kawaida kabisa katika kujua sehemu biashara gani wawekeze, lakini pia kujua namna bora ya kurasimisha biashara zao ambazo wamezianza kuzifanya kabla ya kufata utaratibu wa kawaida. Lakini pia tumeziita taasisi zote ili kuondoa tafasiri ambazo hazina msingi kwenye shughuli za maendeleo kama uchumi.
Asante sana mzee wangu, nashukuru sana. Unajua vipindi vya kipindi kile zamani, najua nishatoka mchana nikuja mimi hapa akaitwa mwalimu wa hesabu mkali.
Lakini pia leo nimeshukuru SIDO wamekuja, wameelezea vizuri namna nzuri ya mjasiriamali na namna ya usindikaji wa vyakula mbalimbali na namna ya mamlaka mbalimbali zinazoweza kutumika katika kurasimisha biashara zao na kuongeza thamani kwenye biashara.
Sasa naamini lakini hatutahawa. Kabla sijajitambulisha jina langu, naomba nitambulishe timu yangu ambayo tumekuwa nayo, ambayo tutakuwa nayo kwa muda wote hapa, na kadri itakapobidi mtakuwa mkiwasiliana nayo katika yale ambayo tutakuwa tumekubaliana.
Lakini pia mgeni rasmi kama alipofika amekuja akaeleza, ambaye alikuwa ni mheshimiwa diwani wa kata ya Kipunguni, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya uchumi na huduma za jamii, ambaye ameeleza kwa mapana sana na namna ya mabadiliko yaliyofanyika kwenye mikopo na maboresho makubwa, kitu ambacho wananchi wa kawaida hawakijui.
Patrick Karia, piga makofi kwa ajili ya Patrick. Huyu ni afisa mahusiano wetu, kila kitu, habari ya akaunti kufungua na kila kitu kiko pale. Asante dada Edina Ruiza, piga makofi kwa ajili ya Edina.
Lakini kupitia makongamano haya mnakutana na taasisi ambazo zinaweza kuwafanya sasa watu kupata njia za kupita na kuacha kulalamika na kupiga hatua.
Dada huyu ndio mtaalamu wa mikopo, uchambuzi wa mikopo na kila kitu. Pale ndipo ilipoyajua. Ni mdogo mdogo, lakini ndio ambaye anafikiria. Na mimi mwenyewe naitwa Elikira Benjamin Yuke, ni meneja wa tawi la CRDB Banana ile njia panda pale ya kwenda Segerea.
Lakini lingine ni watu wa BRELA wameeleza vizuri shughuli ya BRELA ni nini, namna ya kusajili kampuni, kusajili majina ya biashara, umuhimu wake na faida zake.
Pale kwenye makato pembeni hivi mtanikuta niko pale.
Kwa hiyo wengi ni wafanyabiashara na wajasiriamali, lakini walikuwa wanafanya kawaida.
Asante sana. Mheshimiwa Karia ndio mtoto mzazi mwenzangu, mnajua. Sasa kimsingi kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti alipokuja ofisini kwetu alikuja na hili wazo.
Walau wameona kongamano hili limeweza kuwapa nafasi ya kuja kufanya vitu vinavyoeleweka.
Akasema jamani, tunaweza tukafanya hiki kitu.
Lakini pia mama maendeleo ameongelea hapa vizuri maboresho.
Akasema nataka tuanze kule chini kwa sababu kuna watu kule ambao wana mawazo ya kufanya, wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa.
Kwa mfano, wanaume kwenye awamu ya mwanzo walikuwa hawako kwenye mfuko huu wa mikopo ya 10%, lakini sasa unaona kuna maboresho makubwa ya 3% kwa kina mama, 3% kwa vijana, 2% kwa walemavu, lakini imewekwa sasa 2% kwa wababa.
Kwa hiyo tukamwambia tunaweza na tutashirikiana na mwenyekiti, ondoa hofu na sisi wenyewe tutakuja. Kwa hiyo kimsingi kwanza niwapongeze kwa sababu mmeamua kuacha vitu vingine mkaja hapa.
Kwa hiyo hii ni hatua kubwa ambayo sisi kama viongozi, tusipofanya kazi yetu ya kuunganisha wananchi na taasisi za serikali, hawawezi kuzijua na hawawezi kuzitumia hizo fursa.
Yaani hiyo ni lazima tujipongeze. Hebu pasha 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 mikono. Alafu kama mtu mpasha unajua unakuwa unajikwaza.
Watazitumia wajanja ambao ni wepesi wa kupata hizo taarifa.
Pasha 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 pasha, twende wote. Pasha pasha.
Kwa hiyo tunashauri pia viongozi waweze kutumia nafasi hizi, na mimi kama mwenyekiti wa kongamano ambao nimezindua hapa leo kongamano hili, tuko tayari kuyafanyia makongamano sehemu nyingine kwa wale watakaotuita.
Sasa nitaenda mahali nitakuja na kidogo nitakuja taratibu. Sawa sawa. Haya, pasha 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 pasha. Kila mtu apashe basi jamani. Tujifanyie hivyo. Pasha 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 pasha. Haya, rasha rasha.
Lakini kubwa zaidi, wamekuja watu wa CRDB hapa, wameona ni fursa.
Rasha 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 rasha. Tutapiga radi tatu. 1 2 3 pa.
Pia wameeleza mambo mengi yanayohusiana na fursa zilizoko kule, namna ya kufanya.
Asante. Nashukuru sana. Kwa sababu ya aina ya mafunzo ambayo binafsi na mimi nimejifunza hapa.
Lakini pia wamesisitiza kwamba hizo dokumenti zote na utaratibu uliopitia kuanzia kongamano lilivyoanza, yote hayo ndio yanamshepu mfanyabiashara, mjasiriamali kuweza kukopesheka sehemu yoyote.
Kwa mfano, naomba ni kabla sijaenda kule niwaambie, yule mtu wa SIDO ile namba msiipoteze. Ni muhimu mno kwa mjasiriamali mdogo. Naomba niinyooshe hivi kwa sababu ni vitu ambavyo nakutana navyo katika sababu ya kazi yangu na changamoto zipo.
Kwa hiyo walau tumekuwa na taasisi za serikali, lakini tumekuwa na chombo ambacho ni taasisi ya benki ambayo imeeleza sasa kwa mapana kwamba ni kwa namna gani mtu anaweza kukopesheka kirahisi na hata kupima biashara yake.
Kwa hiyo ile namba naomba tusifanye nini? Tusiipoteze. Yule mtu wa BRELA ni muhimu kwa sababu vitu nitakavyozungumza hapa vilikuwa kunamgusa na amezungumza.
Lakini tumekumbushwa namna ya kuweka rekodi za biashara, namna ya kushare biashara.
Kwa hiyo hao wataalamu tulioletewa hapa leo ni maendeleo. Nakushukuru sana sana afisa maendeleo ya jamii kwa takwimu na ameweza kuelezea nini kinachofanyika.
Kwa sasa kupitia hili kongamano tunaandaa sasa grupu ambalo litakuwa linaongelea swala la biashara na uwezeshaji.
Lakini pia tupongezane kina baba kupata karia 2% na sisi mwaka hizi.
Leo wajasiriamali wanaofanya biashara wa kawaida sasa anajua kumbe nikienda SIDO naweza nikapata mashine yoyote nayotaka, naweza nikapata mashine ya teknolojia yoyote nayoitaka, iwe ndani iwe nje ya nchi, na kama haipo basi watawatengenezea SIDO, na kama inaagizwa nje wao wanaweza kushauri na kufanya hilo jambo, kitu ambacho wajasiriamali na wananchi wa kawaida hakijui.
Piga makofi kwa kina baba. Unajua tunatia nguvu yule afu mambo yanaenda yanasonga mbele. Kwa hiyo Mama Samia kidogo amekuja kivingine. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba sasa na sisi tutakuwa sehemu. Lakini kimsingi baba na mama ni kitu kimoja. Pale mnaponuia jambo moja la kupeleka gurudumu mbele. Ni pale tu Ibilisi anapojipenyeza kutaka kuleta vitu vyake tusitofahamu.
Kwa kongamano hili kwa kifupi tulitaka libadili mitazamo, tubadili maisha, tubadili maisha ya kawaida, turudi kwenye maisha ya kijasiriamali kweli, ili jamii iweze kubadilisha maisha yake kwa uzuri.
Sasa leo nimekuja kwa ajili ya kitu gani? Nimekuja kwa sababu nimeambiwa nyinyi ni wajasiriamali. Je, niko na watu sahihi? Niko na wajasiriamali? Okay, sawa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo naamini kwamba kila aliyeko hapa kuna kitu fulani anakifanya.
Kwa hiyo tunashukuru waandishi wa habari, tunashukuru wawezeshaji kutoka SIDO, tunamshukuru meneja wa SIDO Dar es Salaam,
Tunamshukuru watu wa BRELA, tunashukuru maafisa maendeleo, lakini tunashukuru pia na watu binafsi ambao wamekuja pia kueleza network business inafanyikaje.
Niko sahihi mpaka hapo? Kwamba kuna biashara fulani unafanya. Tunaelewana mpaka hapo? Yaani nataka twende pamoja ili tukiwa tunatembea na biti tunatembea wote pamoja, ili nisikuache na baadaye tusilaumiane, si ndio?
Kwa wamekuja watu wa AG Nutrition pia wameiona fursa kwenye kongamano, wameomba pia kueleza namna gani unaweza ukafanya biashara ya mtandao, namna gani unaweza ukapata faida, namna gani unaweza ukapata muda wa kufanya mambo yako.
Kama sisi tulioko hapa ni kwamba tuna biashara. Aidha una duka una duka, aidha unapanga mangazi na vitu vya namna hiyo, ama unamiliki labda mradi wa magari, ama unamiliki bajaji, bodaboda na vitu vya namna hiyo.
Kwa hiyo ni kongamano lililosheheni vitu vingi, limesheheni wataalamu wengi, lakini wamekuja watu wenye vikundi ambao wamepata mikopo mikubwa, wamekuja kushare uzoefu.
Tumefahamiana? Kwa vitu vingi vingi, wengine mnatengeneza vifungashio, wengine mnatengeneza vitu aina mbalimbali.
Mfano kikundi cha Bonyokwa kimepata milioni 210, kikundi kimoja, lakini huku mtaani wanasema mikopo haitoki.
Sasa leo nilitegemea hapa kama kuna watu wanatengeneza batiki leo tuzione hapa, ili na mimi nishawishike niseme kwamba Kivule kuna sehemu mjasiriamali fulani anatengeneza batiki, au kama unatengeneza mango piko, basi leo ndio na mimi nikasema nimuungishe mkono mjasiriamali.
Kwa nini wamepata? Mradi waliouanzisha umeandaliwaje? Kwa hiyo naamini tumepanda mbegu mpya na kongamano aliishii hapa. Baada ya hapa, wadau walioshiriki tutawapa mazoezi, tutawapa fursa ya kwenda kutafakari namna ya kuboresha biashara.
Mjasiriamali ni mtu anayeona fursa kila inapoitwa leo. Yaani mtu ofisini ni tofauti na mchakazaji wa mtaani.
Kwa hiyo tutakuja kukutana nao tena kwa siku tutakayokubaliana kwa ajili ya kuona kila mmoja, kila kikundi sasa wanataka kuboresha au kuanzisha viwanda vipi, wanataka kuanzisha biashara gani, ili sasa tuwape wataalamu wa kuandaa michanganuo ya mawazo yao.
Yaani akili yake inabadilika kulingana na mazingira, kulingana na matukio yanayotokea. Kwa hiyo leo alipoambiwa na mwenyekiti kwamba kutakuwa kuna watu takriban 100 plus plus, hapa kuna mtu lazima angekuwa amejiongoza, ameweka vitu pale nje kidogo, labda ameweka vibatiki ama chochote kile anachokitengeneza ili kuonyesha watu.